Ni ili kushiriki katika jukwaa la kitaifa la wadau wa juhudi dhidi ya rushwa nchini, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu kitaifa kwa mwaka 2023. Pia nichukue fursa hii kuwapongeza waandaaji wa jukwaa hili ambao limekuja wakati mwafaka ambao serikali yetu ya awamu ya sita inachukua hatua mbalimbali za mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Ndugu washiriki, nimeelezwa kuwa kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka 2023 inasema zingatia maadili, utu, uhuru na haki kwa wote kwa maendeleo endelevu. Sina mashaka kuwa hata baada ya maadhimisho kauli hii itabaki ndani ya mioyo na akili zetu na hivyo kuwa kioo cha kujitathmini katika kuwahudumia Watanzania wenzetu. Mada hii ambayo itawasilishwa na wenzetu wa TAMISEMI inalenga kutoa mwanga wa namna TAMISEMI inavyosimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo na baadaye kufanyika mjadala wenye lengo la kutoa maoni ya kuboresha zaidi usimamizi huo. Ndugu washiriki, nimearifiwa pia kwamba jukwaa hili litajumuisha wawakilishi kutoka taasisi za umma na wawakilishi kutoka sekta binafsi, asasi za kiraia na taasisi za kidini. Lengo kuu ni kuhusisha wadau wote katika juhudi za kulinda rasilimali zinazoelekezwa katika miradi yetu ya maendeleo hapa nchini. Sisi sote ni mashahidi wa juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kutekeleza miradi ya maendeleo katika sekta zote hapa nchini. Licha ya miradi ile mikubwa ya kimkakati, lakini iko miradi pia mbalimbali kama ya maji ambayo inatekelezwa nchi nzima katika halmashauri mbalimbali. Kadhalika ipo miradi ya ujenzi wa hospitali kwa maana ya sehemu za kutolea huduma za afya, madarasa, miradi hiyo inayohusika na masuala ya elimu, miundombinu, barabara na mingine mingi muhimu ambayo kwa ujumla wake inasaidia katika kuboresha utoaji wa huduma za umma. Ufikiwaji wa malengo ya miradi hii inachangiwa na muundo wa usimamizi wa utekelezaji wake. Na ndiyo maana tumewaomba wenzetu wa TAMISEMI watoe mada hii ili tushirikiane katika kujadili na kutoa maoni yatakayosaidia katika kuboresha usimamizi wa miradi ya maendeleo katika ngazi hiyo. Kusema kweli, tafiti mbalimbali zilizofanyika ikiwemo ya hali ya utawala bora nchini zimebaini rushwa kuwa ni moja ya changamoto katika ufikiwaji wa lengo la serikali la ustawi wa wananchi wetu. Serikali haitaacha kukabiliana na adui ya rushwa kwa njia za kuzuia na inapobidi kupambana. Na moja ya njia za kuzuia rushwa ni kama hii ya kujadili pamoja mbinu za kuboresha zaidi usimamizi wa miradi ya maendeleo. Hivyo ni matarajio ya serikali kuwa wadau wa sekta zote kwa umoja wetu tutaitendea haki mada hii na hivyo kuweza kutoka na maazimio yatakayosaidia katika juhudi za kuzuia rushwa badala ya kusubiri na kupambana wakati tumekwisha poteza rasilimali nyingi. Ndugu washiriki, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa muumini wa kuzuia zaidi kuliko kupambana rushwa, kwa sababu anatambua kuwa kupambana mara nyingi hakujaweza kurejesha rasilimali zote zilizopotea kutokana na vitendo vya rushwa. Ni vema tukatumia nguvu nyingi sana katika kuzuia kuliko kusubiri na kupambana na rushwa. Na hili naomba nilitilie mkazo kwa sababu ni katika kuzuia ndipo ambapo pengine sheria zetu hazielezei vizuri, na kama sheria ambazo pengine zimesaidiwa na ufafanuzi kupitia kwenye kanuni zetu hazielezei vizuri, basi kila mmoja anakuwa na ubunifu wake wa kuhakikisha kwamba anazuia, kwa sababu viashiria vya kitu kinapofanyika ndivyo sivyo, hasa kwenye miradi ya maendeleo, Huwa kinaonekana na kelele za wananchi utaanza kuziona kwa sisi ambao tunaishi kule na wananchi kama viongozi.
Ndugu mgeni rasmi, siku ya maadili na haki za binadamu hapa nchini ilianza kuadhimishwa kwa pamoja mwaka 2016. Siku hii ni muunganiko wa siku mbili, yaani siku ya maadili na siku ya haki za binadamu. Chimbuko la siku ya maadili ni siku ya kimataifa ya kuzuia na kupambana na rushwa ambayo huadhimishwa kila tarehe 9 Disemba. Siku hii ilianza kuadhimishwa rasmi tangu mwaka 2004 baada ya kusainiwa kwa mkataba wa Umoja wa Mataifa kuzuia na kupambana na rushwa, kwa maana kwa United Nations Convention Against Corruption, unaita UNCTAD. Mkataba huo ulisainiwa na nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa mjini Merida, Mexico tarehe 9 Disemba 2003. Maadhimisho ya siku hizi mbili, siku ya maadili na siku ya haki za binadamu, huratibiwa kwa ushirikiano wa taasisi simamizi 10 za masuala ya utawala bora na haki za binadamu. Taasisi hizi ni Ofisi ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Wizara ya Katiba na Sheria, Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, Tume ya Utumishi wa Umma, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wa Hesabu za Serikali, Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma na Ofisi ya Mkaguzi Mkuu wa Ndani wa Serikali. Moja kati ya shughuli tulizozipanga kuzitekeleza katika maadhimisho ya mwaka huu, ndugu mgeni rasmi, ni pamoja na jukwaa hili la kitaifa la wadau wa juhudi za rushwa. Jukwaa hili linakutanisha wadau mbalimbali kutoka taasisi za umma watakaojadili kwa kina kuhusu uadilifu wakati wa utekelezaji wa miradi ya